Diwani wa kata ya Nsalaga Mheshimiwa Mchungaji Daudi Ngogo:Diwani amewashukuru wananchi wa kata ya Nsalaga kwa ushirikiano mkubwa ambao walionyesha kipindi cha miaka hii mitano wakati alipopewa dhamana ya kuiongoza kata hiyo. Mchungaji Ngogo:Diwani ameyasema hayo wakati MATIYA TV ilipomtembelea nyumbani kwake, ambapo ameweza kubainisha mafanikio makubwa ambayo ameweza kuyapata katika miaka hii mitano, hususan katika kata hiyo ya Nsalaga, ikiwa ni pamoja na kutengeneza miundombinu ya barabara, lakini ujenzi wa zahanati, bila kusahau vyumba kadha wa kadha vya madarasa ambavyo alivisimamia yeye mwenyewe akiwa na halmashauri ya kata hiyo.
Kama kata katika sekta ya elimu, kwanza kwa kipindi kirefu, muda mwingi, hatukuwahi kuwa na shule katika shule za msingi katika mtaa wa Itezi Milimani pale Kawetele pale juu kuelekea Kawetele pale. Watoto walikuwa wanakuja kilomita zaidi ya 8 kuja kutafuta elimu, watoto wa kutokea kule. Lakini vile vile watoto wadogo na miaka 8 mpaka 12 wengine walipanga ili kusudi wasome shule za huko. Kwa hiyo unaweza kuona ugumu wa elimu katika eneo lile kule. Ni mtaa wetu. Lakini katika kipindi hicho sasa, kwa kushirikiana na wenzangu ODC, Chama cha Mapinduzi na halmashauri kwa ujumla, kwa maana ya mkurugenzi, mkuu wa wilaya vile vile ambaye anasimamia halmashauri hii na mkuu wa mkoa, tumepata shule ya msingi. Ni jambo kubwa sana, na hili kwa niaba ya wananchi wa Nseleba pale Itezi Milimani, naishukuru sana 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 serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kutuwezesha kupata shule pale. Lakini katika kata yetu kwa ujumla, kwa upande wa madarasa tumejenga zaidi ya madarasa 14 ya shule hizi zote 4 za msingi, kwa maana ya shule ya Nsalaga, shule ya Halinji, shule ya Itezi na shule ya Nyigamba. Jumla ya madarasa zaidi ya madarasa 14 tumeajiri, vyumba madarasa 14 tumevijenga, na tumekamilisha vyoo vya shule ya Nsalaga pamoja na Halinji, vyoo 12 vimejengwa vizuri kabisa, vina milango na kadhalika. Hii kwa kifupi ni upande wa elimu. Sasa nikienda upande wa miundombinu ya barabara, katika kipindi hiki tumefanikiwa kwanza kuchonga baadhi ya barabara, si zote kwa sababu ya bajeti ya halmashauri, kuchonga barabara katika kata yetu. Na mimi nafurahi kwamba wananchi wanaona, huwezi ukalinganisha kata yetu na kata zingine, sizitaji, lakini tuna barabara. Lakini kikubwa zaidi katika kipindi cha bajeti ya mwaka 2019 na 20 tumepata barabara mbili kubwa. Tumepata barabara ya kwanza ya kuchonga ya kutoka tunaita TAG, yani TAG darajani, inatokea pale stendi ya Usangu, inashuka kwenye kanisa ya TAG na inaelekea mpaka Nyang'oro, yani mpakani mwa jiji la Mbeya, yani kwenye kata yetu na Mbeya vijijini, Mbeya DC. Kwa hiyo hii barabara ni barabara kubwa, ni barabara muhimu sana, sio tu kwa kata Nsalaga lakini pia kwa wananchi wa jiji la Mbeya, kwa sababu ndio eneo ambako kuna mashamba mengi na ndiko ambako kuna mashamba ya kumwagilia, kwa maana nyingine ndio inatunza wananchi kwa chakula. Naamini itatekeleza na wananchi watafaidika. Lakini vile vile kuanzia Julai tumepewa kipande cha barabara ya lami. Kipande cha barabara ya lami ambayo ni mara ya kwanza toka Uyole inaumbwa kwamba tutakuwa na barabara ya lami kutokea stendi ya Usangu kuelekea shule ya sekondari ya Uyole. Na kwa mujibu wa bajeti ile inaanza Julai mwaka huu. Tukija kwenye upande wa nishati kwa maana ya umeme, kupitia Chama cha Mapinduzi nilifanikiwa kukutana na Daktari Tulia Ackson Mwansasu ambaye naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumuomba ili kusudi wananchi wa kata Nsalaga wafanikiwe kupata umeme, na kwa sababu Nsalaga iko pembezoni mwa jiji la Mbeya, basi wapate umeme ule wa REA. Dr. Tulia kama alivyo alikuwa msikivu na akatusaidia, akaongea na waziri mwenye dhamana, na waziri alifika katika kata yetu akatoa maelekezo kwa TANESCO kwamba kata yetu ni miongoni mwa kata za pembezoni na lazima ipate umeme. Na wamefanya hivyo, watu wanafaidika sasa hivi. Ukienda mtaa wa Ntundu kuna watu wamewasha umeme tayari wa REA ambao wanalipa kwa shilingi 27,000 badala ya 320,000 hivi au na 60.
Na ukienda upande wa Itezi Mashariki kule Mbiza, vile vile kuna watu wanafaidika umeme, wanawasha sasa hivi, ambako hawakuwahi kutegemea kupata umeme wa namna hii. Changamoto iliyopo ni kwamba ile kasi ya uwekaji imekuwa ndogo sana kiasi ambacho kumekuwa na watu hawaamini kama umeme utafika, na wengine wamekuwa na malalamiko makubwa, na hasa wanapoona wengine wamewasha, wengine wako mbali na nguzo. Basi kwa bahati mbaya sana kuna wananchi wanakwenda kuongea na wafanyakazi wa TANESCO wasioelewa hili, wale wa ngazi za chini ambao si wasemaji wa TANESCO, basi wanawakatisha tamaa, wewe utalipa 300,000 na kitu na kadhalika na kadhalika. Baadhi ya wananchi wamekuwa wakikata tamaa, lakini wale ambao tumekutana nao na nimeongea nao, nimewaeleza ukweli wa mambo kwamba serikali ikisema imesema na lazima jambo lile litekelezeke hata kwa muda fulani. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwamba wawe wavumilivu kwenye eneo ambalo tayari nguzo za zamani zilikuwepo. Utaratibu wa kubadilisha kwenda kwenye umeme wa REA kwa mujibu wa taarifa ya meneja wa TANESCO mkoa wa Mbeya utaenda taratibu sana, kwa sababu ni lazima ufidie kutoka 360,000 kwenye ile pesa inayopunguzwa kuwa 27. Lazima serikali hapa ifidie. Sasa ile tatizo ile hatua ya kufidia inachukua muda, na ndio maana wananchi wengine wamechukua muda kuwekewa, na wale ambao wana haraka basi wanaweza wakalipa hiyo pesa 300,000 na kitu wakawekewa umeme.
Mbali na mafanikio makubwa ambayo Mchungaji Ngogo ameweza kuyafanya katika kata hiyo ya Nsalaga, lakini bado ameweza kubainisha changamoto kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikikabili kata hiyo, ikiwa ni pamoja na miundombinu ya barabara kuwa ya hadhi ya chini, lakini pia baadhi ya watu kuweza kujimilikisha maeneo ambayo yalikuwa ni mahususi kwa ajili ya wananchi.
Katika kata ya Nsalaga tuna changamoto zifuatazo. Tumekuwa na changamoto ya soko, uanzishaji wa soko la Itezi. Hili soko la muda mrefu, hata kabla ya mwaka 2015 mimi sijapata nafasi hii ya udiwani, lilikuwa limeanza kujengwa, lakini mpaka sasa soko hili halijafunguliwa. Ziko hatua mbalimbali ambazo zimefanywa na juhudi mbalimbali za kuhakikisha kwamba soko linafunguliwa, lakini halikufunguliwa. Hili ni jukumu la wananchi wa kata Nsalaga, lakini vile vile ni jukumu la watu wenye dhamana kwa maana ya halmashauri. Nichukue fursa hii kuwaomba viongozi wenye dhamana wanapoanzisha vitu kama hivi au watumie nafasi zao kuhakikisha kwamba wanatoa huduma kwa wakati unaotakiwa. Changamoto ya pili ni maeneo. Kata Nsalaga imekuwa ikivamiwa sana na imekuwa inaongezeka. Sasa hivi tuna wakazi kwa sensa ya mwaka 2012 ni wakazi walikuwa 14,000 karibu wakazi wa kata Nsalaga. Sasa hivi ukifanya sensa nadhani inaweza kuwa mara mbili yake, kwa sababu hata ya maeneo yalikuwa mashamba sasa ni nyumba za watu. Kwa hiyo kuna maeneo yanavamiwa, hata ya maeneo ya wazi yanavamiwa, na wakati mwingine usipokuwa makini unakuta hata waliochukua maeneo yale hata waeleweki wamechukua kwa utaratibu gani. Chukua na eneo la Kibonde Nyasi hapa. Wananchi wa kata Nsalaga mpaka leo wana kilio cha eneo la Kibonde Nyasi, namna lilivyochukuliwa ni kilio. Hata juzi tu kuna wananchi walifuata hapa nyumbani wanataka kwenda kwa mkuu wa mkoa kumuelezea kilio chao, na hata yule aliyechukua eneo lile kwa kweli amelichukua kwa namna ambayo alikuwa anapambana na halmashauri, sio wananchi wa kata Nsalaga. Hawaelewi chochote. Hata ukisema leo mlishindwaje lile eneo, wananchi wa kata Nsalaga hawezi kuelewa, kwa sababu walikuwa mahakamani ni baina ya halmashauri na kata Nsalaga, na baadaye tumesikia kwamba halmashauri imeshindwa, sijui imekata rufaa tena ikashindwa, hatuelewi imeshindwa katika mazingira gani. Kuna eneo lingine liko hapa chini linajulikana kama eneo la Joshoni ambalo wananchi waliomba msaada kutoka wataalamu wa mifugo wawe wanaoshea mifugo yao pale, na hawa jamaa wa mifugo hawa wakaliacha lile eneo zaidi ya miaka 30 limekaa halitumiki, lakini tunaona baadhi ya wafanyakazi wao hawa waliostaafu wengine wako pale wanatumia, wanalima nyanya chungu, wanalima pilipili hoho, bustani zao pale, wanakata miti, wanafyatua tofali. Yaani mwisho wa siku unaweza kukuta wameshaanza kujenga nyumba zao. Sasa kama kiongozi ni lazima uangalie faida ya ardhi na matumizi ya ardhi kwa muda mrefu ujao, kwa sababu ardhi ni ile ile, lakini wananchi wanaongezeka na wanazaliwa sana, Hawa watoto wanaozaliwa leo lazima watengenezee mazingira mazuri. Mimi kwa mtazamo huu niliona maeneo haya lazima tuyachukue, na kwa hiyo nimekuanzisha mchakato wa kuchukua. Ingawa jamaa walitaka kufuga nguruwe na wasema wanawasaidia wananchi, sijui kama wamemuuliza mwananchi upi, mimi sijui, lakini kumetengenezwa sintofahamu kati ya wananchi wa kata Nsalaga na hawa wenzetu wa TARIRI ambao wanahusika na mifugo, wataalamu wa mifugo. Wao wanasema ni eneo lao, ukiwauliza hati wanasema no, hati sisi hatuna, lakini tuna kajumba ketu tulijenga pale, wakati wananchi walishiriki kuchangia na kujenga, hata ile josho wananchi walishiriki.
Kwa moyo wa dhati, Mchungaji Ngogo hajasahau kuwashukuru baadhi ya watu ambao walionyesha ushirikiano mkubwa sana katika kuhakikisha yeye anayatimiza yote hayo, ambapo ameweza kuwakumbuka Chama cha Mapinduzi hususan katika kata yake, lakini pia akawakumbuka wadau mbalimbali akiwemo Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, wananchi wa kata hiyo ambao kwa wakati wote wamekuwa wakilia pamoja, wakifurahi pamoja, kama hivi ambavyo anazidi kufafanua kwa undani zaidi.
Ndugu mwandishi, mimi nichukue na fursa hii kwa unyenyekevu kabisa kabisa kwanza kabisa kukishukuru Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ambacho kimenikubali, kikaniamini. Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa na ni chama kilichokomaa chenye watu wengi wenye uelewa mbalimbali, lakini kinapofika mahali kinasema wewe njoo, shika bendera na shika kijiti hiki, basi ni busara kunyenyekea sana na kushukuru. Mimi nichukue nafasi kushukuru Chama cha Mapinduzi katika kwanza katika tawi langu au kuanzia shina langu, tawi, na ukienda moja kwa moja mpaka kata, wilaya na mkoa, kwa ushirikiano walionipa katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi toka nimepewa nafasi hii. Lakini pia ni washukuru wananchi wa kata Nsalaga, wamenipa ushirikiano. Haya yote tuliyotenda sio mimi nimetenda, na hivi ndivyo ninavyotazama, tumefanya kwa pamoja, na ni vizuri tujivunie kwa pamoja, na yale ambayo pengine hayakutekelezeka basi naamini yatatekelezeka katika kipindi kingine. Sisi sote tushirikiane katika kuhakikisha kwamba yanatekelezeka, kwa sababu maendeleo ya kata Nsalaga hayaletwi na mtu mmoja hata siku moja. Hata ungekuwa kiongozi una kipawa gani, mimi pamoja na wananchi wote. Lakini nitakuwa sijashukuru sawasawa nisiposhukuru WDC, kwa maana wenye viti wangu wa mitaa ambao ni wajumbe wa kamati ya maendeleo ya kata, KAMAKA au WDC kwa Kiingereza. Tumekuwa tukikaa pamoja, tukijadili, tukizungumza tunaenda wapi, tufanye nini, tumie mbinu gani ili kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kata yetu. Kwa ujumla wote nawashukuru wananchi kwa ushirikiano mkubwa walionipa. Na lakini pia nitakuwa sijakamilisha shukrani zangu nisiposhukuru watendaji wa halmashauri kuu, waamini wa halmashauri ya jiji la Mbeya, kwa kuanzia mkurugenzi na watendaji wote, wakuu wa idara, viongozi mbalimbali ambao wameshiriki katika maendeleo ya kata yetu ya Nsalaga.
Na mtazamaji wa Matiya TV, hayo ndo machache kuhusiana na kata ya Nsalaga chini ya aliyekuwa diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Mchungaji Daudi Ngogo, ambayo ameweza kuyafanya kwa muda wa miaka 5. Mimi ni Castos Busolo, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.